Mara nyingine tena, A1 Photo and Video Production wanakuletea filamu mpya kabisa ya Kitanzania
Labda saa ingine anataka kuoa, anashindwa kunieleza mimi mama yake.
Hapana dada.
Odeka ni dada wa hekima tu, wala sio dada kuzaliwa tumbo moja.
Dada, ukali wako umezidi sana juu ya mjomba wangu.
inayofahamika kwa jina la Odeka.
Huyu naye ni binadamu kama sisi.
Okodema, umemtoa wapi huyu binti?
Odeka ni filamu iliyobeba maudhui ya kimapenzi. Hapa nazungumzia usaliti katika ndoa, mauaji ya kinyama, ukatili wa kijinsia pamoja na ushirikina.
Lakini mjomba, ni lazima utofautishe kati ya mtu aliyekaa na aliyechuchumaa. Mimi nachuchumaa nini? Nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa hili umenitibua.
Umepata wapi ujasiri wa kumtusi mjombao?
Lakini mama,
Sikiliza nikwambie.
Sijasikia.
Sijasikia.
Odeka. Odeka. Hivyo nipende hata mimi.
Odeka! Mjomba Odeka amenisaliti mjomba.
Amekusaliti?
Odeka.
Ewe Mtanzania na mkazi wa Sikonge Tabora, usikose kufuatilia filamu hii inayoletwa kwenu na mastaa kibao kama vile Salum Saidi Obakaja, Mary Joel Odeka, Andrew Kavenga Okodema, Agri David Kodema pamoja na Happiness Daniel Odema.
Kumbuka ile siku timilifu tuliopanga kukutana na mimi mlimani.
Odeka.
Tunaomba msaada wako kaka.
Unajua mimi sikuja kufanya na wewe.
Niambie.
Na kitu kizuri nataka nikwambie.
Gani?
Unajua mimi nakupenda sana.
Odeka.
Mwana mwana wa Ntemi.
Mwakuma mwigolo.
Wangaluka mwana wa Ntemi.
Kuma mwigolo.
Odeka. Odeka.
Tutururu tututu, Odeka mama, natamani nirudishe siku nyuma, natamani nikuone mbele macho yangu, natamani niuone uzuri wako mama. Odeka, Odeka, nione huruma Odeka wangu, kumbuka tulikotoka, oh mimi na wewe. Rudi tena kwangu, Odeka mama, nimekumisi salame, Odeka mama. Wewe mama, yeah, nakupenda, oh Odeka wangu, nakupenda sana, njoo kwangu tena, urudi tena, maana wewe ni wangu Odeka, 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 mama, mama.
Karibu.
Ah, upo huko.
Karibu dadangu.
Haya kaka. Habari za asubuhi kaka.
Salama dada, vipi utokako?
Salama. Kaka, kuna jambo moja tu ambalo limenileta hapa kwako.
Jambo gani tena?
Kuhusu mjombao. Unajua toka tumehamia kijiji hiki ni miezi 6 sasa. Sielewi mjombao ni nini kinachomsibu.
Kafanyaje?
Muonekano wake, mwenendo wake siuelewi. Amekuwa mnyonge, Amepoza poza ovyo tu. Yaani muda mwingine mpaka mimi ananipa wakati mgumu mama yake. Saa ingine labda kuna jambo anataka kuliongea, anataka kuoa, lakini anashindwa kunieleza mimi mama yake.
Dada, ukali umezidi sana juu ya mjomba.
Ukali upi sasa kaka? Mimi sio mkali.
Naomba unisikilize kwa makini. Dada, unajua kuna misemo ambayo huwa wahenga wa zamani wanapenda sana kuitumia. Usiache mbachao kwa msala upitao. Sikia nikwambie kitu. Usipokaa makini juu ya mjomba wangu atapotea.
Na mimi sitaki apotee mwanangu, na ndio maana nimekuja kwako kaka, unisaidie kwenda kumuuliza mjombao ni nini kinachomsibu.
Nisikilize kwa makini. Wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakuja baadaye kuongea na mjomba wangu.
Sawa kaka, basi jitahidi ukajaribu kuongea na mjombao. Asubuhi njema.
Na wewe pia.
Mjomba.
Anko.
Mjomba.
Karibu.
Asante sana mjomba. Mjomba hodi.
Karibu.
Asante.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba.
Habari hapa?
Nzuri.
Mjomba, mimi nimekuja. Mpaka nimefika hapa, mjomba, kuna jambo nimeshindwa kulielewa pale nyumbani. Mjomba, kaka mkubwa toka amekuja, mimi nashindwa kumuelewa. Ili jambo baada ya kuliona nimejaribu kumuelekeza mama na kumueleza namna gani ninavyomuona kaka yangu, lakini mama anaona kama vile hana msaada. Kwa hiyo mimi nimechukua hatua ya kuja kwako ili tuone jinsi gani namsaidia kaka mkubwa.
Mjomba, naomba msinichanganye kabisa. Wewe na mama yako. Mama yako kutoka hapa sasa hivi anaongea juu ya Okodema. Mjomba wangu kafanya nini?
Mjomba, ukiona hivyo ujue liko jambo juu ya kaka Okodema. Kwanza Okodema amekuwa msiri sana. Alafu pili anakaa mtu wa kujitenga peke yake. Unajua anakaa kama mtu mwenye mawazo sana mjomba.
Hapana, msinivuruge. Nampenda sana mjomba wangu. Naomba uondoke kwangu. Umesikia kwa makini?
Mjomba, mimi naenda.
Toka!
Sawa mjomba.
Okodema, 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 Okodema. Wewe na mama yako msinichanganye. Msije mkanichanganya kabisa. Nampenda sana mjomba wangu. Waone kwanza.
Hapana. Dada, nadhani unatambua utaratibu hapa kijijini. Ni lazima wewe uolewe, na isitoshe mimi muda wangu umeisha. Hivi unataka nini wewe? Eh? Au unataka mimi nini?
Simaanishi hivyo kaka.
Hilo inamaanisha nini?
Tuame kwenye kijiji hiki, tutaishi hivi mpaka lini?
Kimya! Yaani sisi tuiache hali za wazazi wetu kisa upumbavu wako wewe. Sasa nisikilize kwa makini, tena nisikilize vizuri. Sasa hivi natoka hapa, naenda kufanya utaratibu wa wewe kuolewa. Nitakaporudi hapo kwa mara ya pili, nakuja kukuchukua wewe na kwenda kukabidhisha kwa huyo mume wako. Mpumbavu mkubwa wewe. Hodi hapa.
Karibu.
Oh, dada.
Karibu kaka.
Asante dada.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Karibu sana.
Ah, mjomba. Karibu kiti mjomba.
Kiti cha nini?
Mjomba, kiti cha kukaa.
Sijakufuata wewe hapo wewe mpumbavu wewe. Okodema. Kati ya wewe na mama yako na mdogo wako mna ugomvi hapa nyumbani?
Hatuna ugomvi wowote mjomba.
Kwa nini siku mbili mdogo wako na mama yako wamenifuata nyumbani kwangu, wananiambia umebadilika, umeonekana mtu mnyonge. Sasa ni miezi 6 sasa zimepita.
Kodema, kuna tatizo lolote?
Lakini kaka, mimi sikwenda kwa mjomba kwa nia mbaya, ni kwenda kwa nia nzuri.
Kimya wewe!
Kuna tatizo?
Mwanangu, ulioni tatizo?
Mimi mjomba naona hamna tatizo lolote.
Okodema, mama yako alinifuata nyumbani kwangu akiwa pamoja na nani? Na mdogo wako.
Okodema kabadilika. Kama ana kitu cha kukwambia wewe mjombaye, basi akueleze. Au kama kuna jambo anataka kuoa, aweke wazi.
Mjomba, naomba uishie hapo hapo. Unajua sikutegemea familia hii kama mngeweza kuniuzi namna hii. Yaani mjomba, umetoka kwako, umekuja hapa kwa dada yako. Nikuja kunishauri puzi kama huu.
Okodema, umepata ujasiri wa kumtukana mimi mjomba?
Lakini mjomba, mimi sio wa kuoa.
Kimya wewe. Muone kwanza.
Lakini mjomba, ni lazima tofautishe kati ya mtu aliyekaa na aliyechuchumaa.
Mimi nachuchumaa mimi? Mimi nimekaa?
Simaanishi hivyo.
Okodema, unanitusi mimi? Sasa nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa hili umenitibua. Sasa nakupa siku mbili uje niombe msamaha nyumbani kwangu. Dada, kwa heri.
Mwanangu, imefikia mahala mpaka unamtusi kaka yangu?
Kaniuzi mama.
Kakuuzi kitu gani? Karibu kuja kueleza.
Lakini mama, mimi sio wa kuoa.
Sio wa kuoa kitu gani? Eh? Unamwambia kakangu kachuchumaa? We mtoto, umepata wapi ujasiri wa kumtusi mjombao?
Lakini mama,
sikiliza nikwambie. Sitaki lakini lakini zako, sawa? Naeleza kama nikiwa mimi mama yako mzazi, umekaa tumboni miezi 9. Kamtafute mjombao muombe msamaha.
Mama.
Mama kitu gani?
Sina ujinga huo.
Sawa.
Nimeshasema hivi mama, sina ujinga huo.
Na utaenda.
Nasema hivi mimi sio wa kuoa. Okodema sio wa kuoa.
Utaona sasa.
Kaka. Kaka. Kaka.
Mama.
Achana naye. Asiyefunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu.
Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja ya madono na mahingolo mingi amawele nagoga kung'wa wayanda olowadiva nagatama nagona kugaweleze. Tukaowe na wazungu tukasalile selele selele kwalekana. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. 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 Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Amawele nagoga kumwa wayanda olowadima nagadama nagona kugamanene. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba. Nazisanga asubuhi zikoshemagwa nyingi jaja vya madono na mahingolo mingi. Amawele nagoga kumwa wayanda olowadima tagadama nagona kugamwenene. Tukaowe na wazungu tukasalile selele selele kwalekana. Ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba.
Matono na mahingolo mingi amawele nagoga kumwa wayanda olowadima nangandamba nagona kukamwenene tukaowe na wazungu tukasalile selele selelele kwalekana ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba ndazi sawe ng'ombe kusolozya kumana manamba nazisanga asubuhi zikushemagwa. Kashindi, ni tatizo eh? Mpenzi wangu, ni tatizo mpenzi wangu eh? Au nyimbo ambayo nimekuimbia huko mlimani leo haijakufurahisha kabisa?
Hapana.
Nini tatizo?
Kaka.
Kaka amefanya nini? Amekupiga?
Kaka analazimisha kuolewa na mwanaume nisiyempenda.
Eh? Kashindi. Kashindi. Mpenzi wangu. Kashindi. Nisikilize. Na mimi unanipenda na kupenda sana pia. Kashindi. Are you serious? Kashindi ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Siko tayari kuachana na wewe. Siko tayari uwe mbali na mimi. Kashindi. Nafikiri itakuwaje maisha yangu bila wewe? Isitoshe Kashindi una ujauzito wangu. Hizo linawezekana vipi? Hapana. Hapana. Haiwezekani Kashindi. Haiwezekani. Kashindi. Tazama milima hii, hata miti pia. Kila siku natuona sisi tuko hapa kwa sababu ya mapenzi yetu tu. Leo sisi tunaachana hivi. Siko tayari. Uko tayari kuachana na mimi? Naomba usikize kwa makini Kashindi. Naomba. Naomba. Ifikapo saa 11 jioni uje tukutane eneo hili. Sio kupanga mikakati ya kuondoka mimi na wewe. Siko tayari kukosa Kashindi. Tuondoke katika kijiji hiki. Siko tayari kupoteza malkia wa moyo wangu.
Mama. Mama, sasa taisha lini mama? Mama. Kaka analazimisha kuolewa na mwanaume usiyempenda mama. Hiyo ndio kwa sababu yako mama. Mimi nifanyeje mama?
Huna cha kufanya. Hata ukilia mara ngapi na ukatoa machozi kiasi gani, hayawezi kumfufua mama akaja kukusaidia. Hapa kinachotakiwa ni wewe kunisikiliza mimi. Uolewe! Tena kunavyoelekea wewe utanisumbua sana mimi. Sasa kuanzia dakika hii naenda kukufungia ndani mpaka siku ya kuolewa. Mpuuzi wewe. Yaani
Mjomba, mama, ndugu wangu Kodema. Mjomba, kwanza naomba unisamehe sana. Najua nilikuuzi sana mjomba wangu. Naomba unisamehe. Mjomba, nimewaiteni hapa nikiwa na jambo moja tu la kutaka kuambia. Mjomba, najua siku nyingi sana mmekuwa mkiniona katika hali hii ya unyonge na upweke. Niliamua kuishi maisha haya ya kibachela, sio kwamba nilikuwa napenda, ila ni kwa sababu tu mabinti ama wasichana wa siku hizi wameshakuwa na ahadi za uongo. Mama, nakumbuka sana tulipokuwa tukiishi katika kile kijiji. Kodema,
Naam kaka.
tulipendana sana na Rebeka.
Na ahadi tuliahidiana kwamba mimi naye tutakuja kuoana. Lakini hatima yake baada ya kuhama katika kile kijiji na kuhamia huku, basi Rebeka alichokifanya, aliamua kunitumia barua. Na kama ningelijua kilichomo ndani ya ile barua, nisingeweza kufunua na kuisoma kuweza kuumiza mtima wangu. Mama, moyo wangu wagusata sana. Alichokuwa amekiandika Rebeka ni kwamba hanihitaji tena kimapenzi. Kwa hiyo moyo wangu huwa ukikumbuka huwa unauma sana. Ndio maana huwa mnaniona nikiwa hivi. Ndugu wangu, mjomba, mama, hakuna kingine, ni Rebeka.
Mjomba, usilie. Wewe ni mtoto wa kiume. Mwanaume yoyote huwa analilia kwenye moyo. Dada, nadhani umeona ambacho kilikuwa kinamsumbua mtoto wako ni mapenzi. Cha kufanya sasa, sisi ni watu wakubwa, tushikamane ili Okodema aondokane na hii hali. Okodema.
Naam mjomba.
Nadhani umefahamu ambacho kinamsumbua kaka yako. Okodema, achana na Rebeka. Hapa kijijini kuna wanawake wengi na ni wazuri, wanavutia. Tafuta mwanamke, mjombao nipo. Niambie au mwambie mamako mzazi. Sawa?
Ndio mjomba.
Na inabidi umsikilize mjomba wako kitu anachokueleza.
Sawa mama.
Dada, hili limekwisha.
Kaka.
Naona mimi niende shambani, kuna mamiti nimeacha huko mengi sana.
Sawa kaka.
Okodema, jikaze.
Mjomba. Sawa mjomba.
Unajua unanisumbua sana. Sasa komesha yako ni kukaa humu ndani. Kuanzia leo utakaa humu mpaka siku yako ya kuolewa, mpumbavu wewe. Umekuwa unanisumbua kila siku. Shenzi. Hicho kiburi chako kitaishia wapi?
Odeka mama, natamani nirudishe siku nyuma, natamani nikuone mbele macho yangu, natamani niuone uzuri wako mama. Odeka, Odeka, nione huruma, Odeka wangu, kumbuka tulikotoka. Oh, mimi
Atakuja haji. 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 Atakuja haji.
Inamaanisha kwa ishara hii mpenzi wangu hatatokea katika eneo hili. Na jambo gani kubwa ambalo limemkuta mpenzi wangu? Hapana, si bure.
Katinde! Katinde! Mpenzi wangu Katinde! Katinde! Katinde, umeniacha huku jika Katinde, mpenzi wangu. Katinde! Katinde, umenipita huku mimi Katinde, niko huku. Katinde! Ndazi zawe ng'ombe kusolosha kumana manamba. Ndazi zawe ng'ombe kusolosha kumana manamba. Ndazi saka asubuhi zekoshemagwa nyingi jaza za madodo na maingolo mingi. Katinde, Katinde, niko huku mpenzi wako.
Karibu mjomba.
Asante mjomba. Okodema, hivi ndio huu upumbavu ambao umenitia mimi? Dada, hivi umesahau au unajifanya hukumbuki tabia ya kupokea wageni kama hawa?
Kaka, huyu naye ni binadamu kama sisi na inatakiwa tumsaidie.
Hapana dada, huyu ni binti kutoka kijiji kingine, na sisi hapa tuna mila na desturi za kwetu sisi. Dada, utapotea.
Hapana kaka, hatuwezi tukapotea.
Okodema, umemtoa wapi huyu binti?
Mjomba, mimi katika mizunguko yangu ya mlima Ipalaju, basi niliweza kumkuta huyu binti katika hali hii. Nikaona sina budi ya kuweza kumsaidia. Ndio maana nilikuja naye.
Kweli kabisa kaka, na yupo sahihi. Tumsaidie kabisa, tunaona alivyoumia hapa alipo, kapoteza fahamu kaka.
Haiwezekani, nasema haiwezekani. Hatuwezi kupokea mtu kutoka kijiji kingine bila idhini ya mizimu. Nasema hapana. Na tena sitaki mnishirikishe kwa lolote kwa sababu ya huyu binti. Simwacheni tu. Hana thamani kwetu. Na msipoangalia mtapoteza maisha wote. Na sitaki kumuona huyu binti hapa nyumbani. Kwanza waone pumbavu zenu.
Lakini kaka, hivi huo ukali uliokuwa nao utakuja kuisha lini kakaangu? Hebu kuwa na moyo wa huruma japo kidogo kaka, tumsaidie huyu binti kaumia, kapoteza fahamu kaka. Hebu tunaomba msaada wako kaka.
Mjomba, mimi baada ya kumuokota huyu binti na kumleta hapa nyumbani, nilikaa na mama, nikakaa na mdogo wangu pia. Tukaona kwamba huyu binti tuweze kumsaidia na atakaa hapa hapa nyumbani kama dada yetu. Lakini hatuwezi kumsaidia pasipo kumpa taarifa mjomba. Ndio maana tukaamua kukupa taarifa mjomba.
Kweli kabisa kaka.
Dada, hili ni janga kubwa sana kwetu sisi. Nadhani unatambua kabisa mtu yoyote wa kijiji kingine akifika kijijini kwetu lazima afanyiwe mila na desturi. Sasa huyo binti inabidi afanyiwe mila na desturi za hapa kijijini, la sivyo mimi na nyinyi wote tutaangamia.
Sawa kaka, yani sisi tupo tayari kabisa na ndio maana tukakutafuta.
Siku nyingine msirudie huu upumbavu. Dada, ambia watoto wako waandae vifaa vya matambiko vyote, twende mlimani.
Sawa. Hebu ingia humo ndani mwanangu, toa vitu vya matambiko vyote. Na wewe hebu mbebe huyu binti tuelekee kule kwenye matambiko.
Wafuma mwikalo Mwangaluka mwana wa Ntemi. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Alelo yene yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikalo
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikalo Kotambeka kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambeka kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kotambekela kono korogoro. Aye yafika mihayo kotambekela kono koro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka
Panda panda hapo.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Okodema, hili ndo eneo ambalo lilikuwa linafanyia matambiko mababu zetu wa zamani. Hili ndio kituo chochote kile cha kufanyia mila na desturi za hapa kijijini. Kwa inatakiwa tuanze taratibu za kufanyia matambiko huyu binti. Sawa?
Sawa mjomba.
Halafu nikiwa nafanya matambiko mwe mnapiga makofi. Mababu wa kijiji hiki, tumemleta huyu binti ili aweze kufuata mila na desturi za hapa kijijini kwetu. Naomba mtupokee. Naomba mtupokee. Na imani tumefuata mila na desturi zote za hapa kijijini, na huyu binti atafuata mila na desturi zote za hapa kijijini. Mwafuma Mwigolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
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 Aye yafika mihayo kolombela kono korogolo. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Wafuma mwikolo.
Mwangaluka mwana wa Ntemi.
Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro. Aye yafika mihayo kolombela kono korogoro.
Sasa naona matambiko yanaendelea vizuri sana. Lete huku. Mababu wa kijiji hiki, sasa ni muda mzuri wa kwenda kupokea damu yenu ili mpokee huyu binti katika kijiji hiki ili afate mila na desturi za kijiji hiki.
Mababu, sasa ndio muda mzuri wa kwenda kutoa kafara ili huyu binti apate kubarikiwa. Okodema, tazama kwa makini ambapo tunaenda kutoa kafara kama mtu amekuja mgeni katika kijiji hiki.